Maeneo mbalimbali.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi nitaongea mambo zaidi ya 10 na kama muda hauruhusu utaniongeza tu.
Ndio.
Maanake sisi ni wanasiasa, leo ndo nahitimisha kampeni, siongee tena.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nitaongea mambo mengi.
Sawa. Almost tuna kama dakika zinakutosha, dakika kama 45 hivi nafikiri zinatosha.
Haya, yani hapo nitamiminika vizuri kabisa, na nawaomba hata wasikilizaji wote wakae mkao na watazamaji wakae mkao, maanake sasa ndio tunazungumza yale ambayo tunatarajia kuyafanya katika kipindi cha mwaka 2025 mpaka 2030.
Zinatosha. Ndio. 2020. Ndio, ndio.
Katika kipindi hiki yapo mambo mengi tunakusudia kuyatekeleza.
Mhm.
Yapo ambayo tumeyaandika kwenye ilani, lakini kama mnavyojua ilani haiandiki kila kitu. Yapo mengine ambayo tutayatekeleza lakini hayajaandikwa kwenye ilani, lakini tutayatekeleza kama tulivyofanya huko nyuma. Lakini ya msingi yote yaliyoandikwa kwenye ilani tutayatekeleza. Jambo la kwanza ambalo tunakusudia kulitekeleza, nianze na la kwanza kabisa. Jimbo langu la Vwawa kwa asilimia kubwa ni la wakulima, na kwa sababu ni la wakulima, lazima tuendelee kuhamasisha kilimo cha kisasa, kilimo chenye tija, kilimo cha matumizi mazuri ya pembejeo za kilimo. Na kwa sababu najua wamekuwa wakifanya vizuri, kazi yangu mimi nikichaguliwa kesho, baada ya siku mbili nikisha hapa tu naenda kufuatilia mbolea na mbegu. Maanake sasa hivi nimekuwa nafuatilia, wananchi wananipigia simu kila wakati, mbolea hazipo, mbegu hazipatikani, sijui na nini. Sasa nashindwa kulifanyia kazi kwa sababu sijachaguliwa. Nikichaguliwa tu kesho, napoenda kuapa, la kwanza naenda kusimama nalo ni kuhakikisha mbolea zinakuja kwa wakati na ziwe zinazofaa na ziendane na mahitaji ya wananchi wa jimbo la Vwawa na wilaya ya Mbozi, kwa sababu nataka waendelee kuzalisha. Tunatamani mkoa wetu uwe wa kwanza kwa uzalishaji. Lakini la pili, kwenye kilimo tunataka kuendelea kutoa elimu zaidi kutumia maafisa ugani na wataalamu mbalimbali kuwaelimisha wananchi namna ya kuboresha kilimo chao.
Ndio.
Sasa hivi kilimo watu wengi wanalima, lakini uzalishaji ule tija yake bado iko chini, na sisi tunatamani tija iongezeke. Watu wapate labda magunia 25, magunia 30 kwa hekari.
Kwa eka moja.
Badala ya kulima hekari 10, unalima hekari 2, lakini unakuwa na uhakika wa mavuno mazuri. Lakini la tatu ambalo nataka kwenda kulisimamia sana kwenye upande wa kilimo linahusiana na masoko. Mwaka huu tumepata bahati, soko la kahawa lilikuwa zuri. Bei ya kahawa, wananchi wamefurahi. Wengine wamelipa 12,000, 13,000, 11, 10. Hata mimi mwenyewe nimeambulia hela kidogo, japo sikukugawia, ila nilipata hela ya kahawa na mimi na kashamba kama eka 4 5. Nimepata hela kidogo.
Si mbaya, mwaka huu nitakuwa karibu.
Sio mbaya. Lakini tunataka watu tuwahamasishe vijana wengi wenye uwezo wa kwenda kulima mashamba ya kahawa, waanzishe kulima mashamba ya kahawa ili kusudi wilaya yetu na jimbo letu la Vwawa tuweze kuongeza uzalishaji zaidi na tuwe ni mojawapo ya wazalishaji wakubwa.
Ndio.
Hiyo itatupa fursa zingine nyingi za kuweza kufanya. Lakini la mwisho kwenye upande wa kilimo ambacho nategemea kukifanya ni kukamilisha. Nataka nisimamie hivi vihenge vya kisasa hivi. Unajua hivi vihenge tulipata ni mkopo kutoka serikali ya Poland.
Ndio.
Sasa visipokamilika, manake serikali itaanza kulipa mkopo, afu huku havifanyi kazi iliyokusudiwa.
Bado havijafanya kazi.
Kwa hiyo nataka vihenge hivi vikamilike, mambo yaende vizuri. Lakini la mwisho kabisa, vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika tutaviimarisha, tuhakikishe vinaendelea kutoa mchango mkubwa katika kuchangia uchumi wa taifa letu, lakini pia tuwasaidie wananchi na matumaini yao na matarajio yao, kwa sababu vyama vya ushirika ni vikundi vya hiari, wameungana wenyewe, wanachagua viongozi wenyewe, wanapanga mambo yao.
Vya hiari.
Kwa hiyo tunataka tufanye hivyo na kuviwezesha vyama vya ushirika kutekeleza majukumu yao kama inavyotakiwa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza kwenye upande wa kilimo, na wananchi wa jimbo la Vwawa haya ukiwahudumia, na uhakika kesho wataamka kwenda kupiga kura kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, kunichagua mimi Hasunga na kuchagua madiwani wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hao ndio watakaosimamia haya ambayo mimi nayasema.
Nasema.
Jambo la pili ambalo ninalitamani, ambalo lazima tukalifanya katika kipindi hiki, ni masuala linahusu masuala ya umeme.
Ndio.
Masuala ya umeme, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi katika mwaka 25 mpaka 30 tunataka tuhakikishe vitongoji vyote vinapata umeme.
Vitongoji vyote ambavyo vilikuwa bado havijafikiwa vifikiwe, lakini hata vile vilivyofikiwa ambavyo umeme ulikuwa haujawafikia wote, tunataka tuchukue hatua kuhakikisha vinajaziliziwa ili wananchi wote wanaohitaji umeme wapate umeme. Kwa nini tunaliwekea mkazo hilo? Kwa sababu sasa hivi umeme sio kitu cha anasa. Umeme ni kitu cha lazima, umeme ni kitu muhimu sana. Ni nishati inayosaidia katika kupikia, nishati inayosaidia kumulika na kutupa mwanga wa kutosha, lakini pia kwa ajili ya kupata mawasiliano na mambo mengine mengi. Kwa hiyo tunataka hili swala la umeme tulishikie kidete kweli kweli. Kwa hiyo vitongoji vyote vikipata umeme mpaka itakapofika mwaka 2030, nina imani jimbo la Vwawa litakuwa la mfano na wananchi wengi watakuwa wamefurahi sana kuona kwamba hili lipo. Sasa kwenye umeme hapa kuna changamoto zilikuwepo. Changamoto chache na naomba nizisemee. La kwanza ilikuwa umeme mwingi hauna nguvu na unakatika katika sana. Hata jana umekatika sasa. Nilikuwa napika pale ugali kabidi nianze kukimbilia kuwasha gesi. Sasa tunataka sasa umeme uwe ni stable. Na hatua ambazo serikali ya Chama cha Mapinduzi imechukua ni pamoja na kujenga gridi ya kitaifa kutoka Iringa kuja mpaka Songwe hapa kwenda mpaka huko Rukwa, Katavi na maeneo mengine. Lakini pia tutaunganisha na Wazambia na pamoja na kujenga bwawa kubwa la kuzalisha umeme kule Morogoro. Sasa lile bwawa limezalisha umeme wa kutosha. Changamoto ambayo ipo ni namna ya kuusafirisha, na ndio maana umeona manguzo makubwa yanajengwa kila eneo sasa hivi. Yanajengwa yale manguzo kwa ajili ya kusafirisha umeme wa kilovolt 400 mpaka 700. Tunataka tuweke umeme wa kudumu kweli. Ule umeme, ule mradi unategemea kukamilika mwezi wa 7, mwezi wa 6 mwakani. Utakapokamilika, nina uhakika tatizo la kukatika kwa umeme, umeme kutokuwa na nguvu litakuwa limekwisha. Kwa hiyo na sisi wananchi wa jimbo la Vwawa na wananchi wa Mbozi na Songwe watakuwa na furaha. Maana sasa hivi matumizi yetu mkoa mzima ni chini ya megawatt 4. Sasa mkoa huwezi kuleta maendeleo kwa kutumia megawatt 4 za umeme. Lazima umeme tungehitaji uwe mwingi zaidi, na hapo ndipo tunaweza kufanya. Lakini lingine linaloendana na umeme, tunataka malipo yale ya umeme. Wananchi wengi wanashindwa kulipia zile gharama za kwenda kujiunga na umeme. Na sisi tumesema kwenye sera ya Chama cha Mapinduzi kwamba wananchi wa vijijini wataendelea kulipa 27,000 tu. Wanauza kuku wawili tu. Yaani ukiuza wawili unaenda kuunganishiwa bila nguzo, bado unaunganishiwa 27,000 tu, umeme tayari unafika nyumbani. Na mijini ni 320,000. Lakini walio wengi maeneo makubwa wako vijijini ambako ndio hakuna umeme, na ndio maana tunawekea mkazo na namna hiyo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tuna imani kwamba tatizo la umeme litakuwa limepungua, na hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni la mawasiliano. Tunataka tuimarishe mawasiliano katika maeneo mbalimbali. Sasa hivi tumegundua kwamba eneo kuna shida ya mawasiliano. Ukienda Ipunga kule kuna shida ya mawasiliano. Ukienda Isararo kuna shida ya mawasiliano. Nyimbili kuna shida ya mawasiliano. Ukienda Hezia kuna shida ya mawasiliano katika baadhi ya maeneo. Kwa na ukienda Idiwili na maeneo mengine mengi na Nyara kule, mawasiliano yamekuwa ni changamoto. Na sisi tunaona bila kuboresha mawasiliano wananchi hawawezi kuishi maisha mazuri na hawawezi kupata taarifa za habari zilizo sahihi, hawawezi kufurahia maisha yao. Kwa hiyo kitu ambacho tunaenda kufanya kwenye mawasiliano ni kuongea na wahusika wanaohusika katika ujengaji wa minara, mashirika haya yanayoshughulika na kujenga minara, ule mfuko wa fursa sawa kwa wote UCSAF, tunataka ujenge minara katika maeneo yote ambayo usikivu wa changamoto hizo tunakuwa tumezimaliza. Ukija kwenye swala la nne ni swala la maji. Swala la maji sasa hivi upatikanaji wa maji kwenye mji wa Vwawa na kwenye jimbo la Vwawa bado sio mzuri. Tuna vimito vichache na hivyo vimito vingine vinakauka sasa hivi kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira na vyanzo vya maji vimeharibiwa sana. Baadhi ya wananchi wanalima kwenye vyanzo vya maji, imekuwa ni changamoto kubwa. Sasa hili tunataka tulifanyie kazi sana kuhakikisha tunatunza mazingira, tunahamasisha wananchi wanapanda miti maji ile kwenye vyanzo vya maji ili maji yaweze kupatikana. Lakini katika hili tunayo miradi kadhaa tunayotegemea kuifanya. Hii miradi ambayo nimeisema pale awali, swala lililopo ni kwenda kuisimamia na kufuatilia fedha. Kwa sababu unaweka wakandarasi alafu kuna swala la kufuatilia fedha. Mimi nitakwenda kufuatilia fedha. Nifuatilie fedha zipatikane ili hii miradi ikamilike. Hii miradi ikikamilika, tatizo la maji litakuwa halipo. Vwawa na uhakika miaka miwili ijayo maji tutakuwa hatuna mgao tena.
Kwenye mji wa Vwawa tutakuwa hatuna mgao, lakini ukienda kwenye kata huko tunataka maji yapatikane muda wote. Kwa hiyo ndio tutakuwa tumetatua tatizo la maji, na tutakuwa tumeendana sambamba na sera ya Chama cha Mapinduzi ya rais wetu ya kumtua mama ndoo kichwani. Kumtua mama ndoo kichwani maanake maji yafike kwenye kata, yafike kwenye vijiji, alafu watu wayavute yaingie mpaka ndani. Yakiingia mpaka ndani, mama hataweka ndoo kichwani. Kwa atakuwa anafungulia tu maji pale, anapikia, anafungulia maji, anaoga, anafua, anafanya nini, mambo yatakuwa yako mazuri. Kwa hiyo hili tumelitilia mkazo, tunataka tuhakikishe kwa linakwenda vizuri. Kwenye upande wa la tano, kwenye upande wa afya. Kwenye upande wa afya tumeweka mkazo kwanza ni kuendelea kuikamilisha hospitali yetu ya mkoa na kuimarisha hii hospitali yetu ya wilaya. Lakini la pili, tunataka katika kipindi hiki mgombea wa Chama cha Mapinduzi ametuahidi kwamba katika siku 100 tutachagua yale magonjwa yale yanayosumbua ambayo gharama zake ziko juu, badala ya kugharamiwa na wananchi tunataka yagharamiwe na serikali. Magonjwa kama ya kisukari, magonjwa kama tiba ya figo na kadhalika, dialysis, tunataka hizo gharama hizo. Lakini zaidi ya hapo tutatoa elimu ya kutosha juu ya utekelezaji wa sheria ya bima kwa wananchi wote. Tunatamani wananchi wote, kila mtu awe na bima. Kila mtu akiwa na bima, basi tutakuwa hatutumii keshi, na tukiwa hatutumii keshi maana huduma zitakuwa ni nzuri. Tutakuwa na uhakika kabisa kwamba popote unapoenda unatibiwa. Na tunataka bima ambayo tunaitaka, sio hii ambayo ipo. Tunataka bima moja kwa nchi nzima. Kwa hiyo ukiwa huko Dar es Salaam, huko Mwanza, huko wapi, unatumia hiyo hiyo, unapata hiyo bima, unapata huduma zako za afya na mambo yatakuwa mazuri. Na hapo tutakuwa tumetatua changamoto mbalimbali zinazotokana na ukosefu wa huduma bora za afya, lakini kuwafanya akina mama waweze kujifungua bila shida. Na tutaiangalia vizuri hii utekelezaji wa hii sera ya watoto chini ya miaka 5, wa kina mama wajawazito, wazee, kwa sababu kwenye sheria mle tumeeleza namna serikali inavyotakiwa kuwahudumia watu wote wa namna hiyo bila wao wenyewe kutaabika, bila kupata shida. Kwa hiyo hii sera ya bima ya afya kwa wananchi wote ni moja ya kipaumbele ambacho tutakiwekea sana kuhakikisha kwa kweli kila mwananchi wa kawaida anafikia. Unajua haya maisha wananchi wa Mbozi hawajazoea. Lakini ukienda huko nchi za nje hakuna mtu anaweza kwenda hospitalini kama hana bima. Hakuna mtu anaweza akakaa nyumbani hana bima. Huwezi kupanda kwenye ndege bila bima. Huwezi kupanda kwenye meli bila bima. Lazima uwe na bima. Sasa sisi huku kwetu watu hawajui, ni swala sisi tunawajibika kuwaelimisha, kuwafundisha ili wajue umuhimu wa bima na mambo yao yaweze kwenda vizuri. Tuna imani kwa kufanya hivyo swala la afya litakwenda vizuri. Lakini pia hii hospitali ya mkoa tutaendelea kuikamilisha. Na katika kukamilisha hizi hospitali na vituo vya afya, kwenye ilani ya mkoa tumeandika kwamba tutajenga vituo 8 kwenye wilaya ya Mbozi. Nina uhakika vituo vingi huenda sio vinne tu. Nataka mimi vitano vije jimbo la Vwawa. Nataka baraka jimbo la Vwawa lina kata 18.
Ndio.
Sasa katika kata 18 tuna vituo vya afya ambavyo ni vichache. Mimi natamani kila kata kuwe na kituo cha afya. Na nimewaagiza madiwani wangu kila mtu apambane, atenge eneo, waanze kujenga kituo cha afya. Mimi niwe napambana kutafuta fedha huko, alafu nawaletea kusudi tujenge vituo vya afya. Tungependa mwananchi wa kawaida apate huduma za afya kilomita 5 au amepata huduma za afya. Ikizidi kilomita 5 huduma za afya kwa kweli inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tungependa umbali usizidi hapo. Kwa hiyo hilo tutalisimamia sana kwenye upande wa afya na mambo mengine yote yatakwenda vizuri. Lakini zahanati pia tutazikamilisha zile ambazo hazijakamilika. Zipo ambazo zimeshajengwa na wananchi. Maeneo mengi hazijafunguliwa.
Hazijafunguliwa.
Kule Nanyunyi kule zahanati haijafunguliwa lakini imejengwa muda mrefu sana. Kwa hiyo maeneo yote ambayo yana zahanati hazijafunguliwa, safari hii nataka kwenda kuzifungua. Chizumbi kule tulimejenga, tumetumia milioni ngapi sijui, milioni 100 sijui na kitu, haijafunguliwa kubwa, utafikiri kituo cha afya. Tunataka tukaifungue. Tunataka vituo vya nani zahanati zote zifunguliwe, wananchi wawe wanapata huduma safi. Lakini baada ya kufungua, la pili tutakalolifanya kwenye upande wa afya ni juu ya watumishi. Kuna upungufu wa watumishi wa afya kwenye zahanati, kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali kuna upungufu.
Na hili naona serikali imetangaza ajira mbalimbali, na uhakika tutaendelea kutukuajiri kadri inavyowezekana, na kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimeahidi ajira milioni 8, basi wengi wataajiriwa katika eneo hili. Tukiwaajiri basi tutawasambaza katika maeneo hayo waweze kutoa huduma hizi, mambo yaende vizuri. Tatu, vifaa tiba kwenye afya, vifaa tiba, na kama nilivyosema hospitali yetu sasa ina vifaa vya kisasa, wananchi waitumie. Hospitali za wilaya tutaziboresha na kadhalika. La mwisho kwenye afya ni magari ya kuhudumia wagonjwa, ambulance. Katika jimbo la Vwawa, unakumbuka nilikuwa nasema kwamba pale mkoani nina ambulance moja. Sasa hivi sio kwamba iko moja pale mkoani, ziko mbili.
Ndio.
Pale mkoani ziko mbili, wilayani hapo iko moja, zingine iko kituo cha afya cha Hezia, nyingine iko kituo cha afya cha Yura. Natamani kila kituo cha afya kiwe na ambulance. Kwa hiyo katika kipindi hiki tutalifanyia kazi kwa kushirikiana na serikali na wadau mbalimbali wanaoweza kutusaidia tupate magari ya tosheleze. Kama Ndolezi kule kuna mdau alijitokeza akaleta ambulance pale akatusaidia. Kwa hiyo sasa tukipata ambulance za kutosha, kila kata kawa na ambulance yake, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Hayo ndio matamanio ambayo ninayo. Lakini kwenye upande wa elimu, tunazo shule za msingi, tunazo shule za sekondari nyingi na zimejengwa nyingi katika kipindi hiki. Lakini kazi kubwa tulio nayo ni mbili. Ya kwanza ni kuimarisha ubora wa mitaala yetu. Tumeshabadilisha mitaala, tunataka watoto wanaposoma pale wapate ujuzi, wapate maarifa, wapate uzoefu, wakienda kwenye jamii wawe na kitu cha kuenda kufanya. Sio mtu amemaliza form 4, amemaliza form 6, amemaliza wapi, lakini hawezi kufiti kwenye jamii. Kwa nini? Kwa sababu aliyosomea yote wale kwenye wananchi hawawezi kuwasaidia. Kwa hiyo tunataka kuboresha mitaala yetu. Lakini la pili kwenye elimu, vipo vyuo. Ili mji wa Vwawa ufunguke, nimeweka mkakati kwamba lazima tujenge vyuo vya kutosha. Vitatuletea wateja wengi. Vyuo tuna chuo cha VETA kitafunguliwa, kuna chuo cha afya tunataka kijengwe, kuna vyuo vikuu, vyuo vya elimu ya juu tunataka navyo vijengwe. Huu ni mkakati ambao ninao, nitahakikisha kwa kweli haya yote yanakamilika na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo haya naamini ya tukiyatekeleza yatatusaidia sana. Jambo la saba ni swala la ajira. Kumekuwa na changamoto ya ajira kwa upande wa vijana, kuna changamoto ya ajira kwa watu wengi, na hili limekuwa ni donda ndugu katika nchi yetu. Sasa hivi watoto wengi baada ya kumaliza shule za kata hizi, sekondari, vyuo, tatizo la ajira limekuwa kubwa. Na hili chanzo chake kwa nini kumekuwa na shida ya ajira ni kwa sababu viwanda vingi vilivyokuwepo Tanzania vimekufa. Viwanda vingi vilikufa, tukaviuza, vingine vikafa kabisa. Sasa tunataka katika kipindi hiki serikali ya Chama cha Mapinduzi itakayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan akichaguliwa kesho, na tukichaguliwa, tunataka tufufue viwanda. Na kwa kuanzia tumeweka mkakati kila wilaya tujenge angalau kiwanda kimoja. Na mimi hicho kiwanda nitakivuta kije jimbo la Vwawa. Sasa manake mwongozi huvutia kwake.
Kwake.
Ningependa kiwe. Lakini ninatamani sio kimoja tu, tuwe na viwanda vingi. Tukiwa na viwanda vingi vitatusaidia kwanza kuchakata bidhaa mbalimbali na kutengeneza bidhaa zinazotokana na maeneo yetu. Tutaitangaza jimbo la Vwawa, tutaitangaza wilaya yetu, tutatangaza mkoa wetu. Lakini la pili, tukitengeneza pale ajira zile zitakazotolewa, watahitaji wahasibu, watahitaji watawala, watahitaji walinzi, watahitaji watu wa aina mbalimbali, makarani, watu wa kwenye management, wote wale. Sisi watoto wetu wataajiriwa, lakini wa kutoka sehemu zingine pia wataajiriwa. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza umaskini unaowakabili vijana wengi. Lakini zaidi ya hapo, tunataka vijana wanaoweza kupata mikopo, wanaohitaji mikopo. Ile mikopo ya 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake na 2% kwa walemavu. Tumeboresha, tutaboresha zaidi ile sera. Tunataka na wazee sasa waanze kukopeshwa. Kwa hiyo nao wakikopa wazee, unajua sasa hivi mtu akifikisha miaka 60 ni kijana. Ni kama mimi nategemea kufikisha miaka 60.
Kijana.
Wewe sio una 30.
Mwezi wa 11 nitafikisha miaka 60.
29.
Lakini yani sasa ukiniangalia ni kijana wa miaka 30 hivi. Kwa hiyo sasa unaniambia tu nimefikisha 60, sikopesheki, alafu nitafanya nini?
Bado. Ilikuwa shughuli.
Lazima niendelee kuzalisha na kuitumikia nchi yangu. Kwa hiyo bado tunafikiri kwamba wazee wanatakiwa kusaidiwa na ile expectancy life, yani maisha Matarajio ya maisha ya Tanzania yameongezeka, na hata huko tutakuja kulazimika mbele ya safari kuangalia hata muda ule wa kustaafu.
Yameongezeka.
Ni tofauti na miaka ya nyuma ambapo walikuwa wanakufa miaka 45, 50. Sasa hivi 65, 70 tunafika, 80 watu wanafika bila shida yote.
Nafika vizuri.
Na hii inatokana na lishe nzuri, lakini maendeleo na kasi mbalimbali, mambo mbalimbali ambayo wanayafanya. Kwa hiyo hilo nitalisimamia. Kwa hiyo kwenye ajira tunategemea kufanya hivyo. Lakini zaidi ya hapo kwenye ajira tunataka vijana kama hapa Vwawa. Kuna vijana wengi wanafanya biashara, ni wajasiriamali, Yaani wana vimitaji vidogo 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 vidogo.
Vidogo vidogo.
Sasa Rais ametuahidi kwamba kwenye ule mfuko wa uwezeshaji wafanya biashara wadogo wadogo, katika siku 100 ataweka bilioni 200. Mimi kama mtaalamu wa hesabu, akisema bilioni 200 zimeingia pale, natamani nijue sasa naenda kuchokonoa kule ngapi zitakuja kwenye jimbo la Vwawa ili vijana wa kwangu huku wanufaike. Kwa nataka wajasiriamali wote. Sasa hivi mimi nimewaagiza madiwani, tukichaguliwa tu tunaanza kuorodhesha wajasiriamali wetu wote na kuwahamasisha watakaohitaji mitaji kuongezewa, ili mitaji wakope, mitaji iongezeke, wawe wafanyabiashara wakubwa. Na kwa namna hii ndio tutajenga taifa linaloweza kujitegemea. Tutajenga taifa ambalo lina wafanyabiashara wazawa, wanalipa kodi serikalini, una uhakika kodi zinalipwa, watu wanafanya biashara, amani ipo, utulivu upo, furaha tele, upendo unajaa, watu wana mahera mifukoni. Unajua ukiwa na hela huna shida, chochote unanunua, unakwenda sasa hivi unajua watu wa Tanzania, watu wa Mbozi ukiwahamasisha mwisho wa mwaka uende kutembea, anakuona wewe mtu wa ajabu. Yaani mimi niache kutafuta hela ya mbolea niende kutembea, anaona ni kupoteza hela. Sisi tunataka yani utembee ukajifunze vitu vingine na maisha ya watu wengine, lakini hilo itawezekana wakiwa na hela za kutosha.
Kupoteza hela. Ndio. Mwingine. Kutosha.
Kwa hiyo hilo tutalihakikisha tunalifanyia hivi. Jambo lingine ambalo nataka niliseme ni kwenye upande wa michezo, sanaa na utamaduni.
Na kuna mtu hapa alikuwa ametuma ujumbe hapa ananiambia, Mwinuka, katika yote hebu mgusie kwanza mheshimiwa kwenye michezo hapa.
Amesema
Anasemaje?
mwambie nipo nakuja, sijaacha.
Na mimi nikawa nasubiri subiri kwamba ngoja nisubiri nione kuna sehemu je utapaacha hapo. Lakini watu wanapasubiri sana.
Michezo siwezi kuacha. Kwanza nina kile kikombe cha Hasunga Cup ambacho huwa kinashindaniwa angalau mara moja katika kipindi cha miaka 4 na nusu.
Ndio. 4 na nusu ndio.
Nataka kukiboresha, nitaangalia, nitakaa na wataalamu wangu tukiboreshe, ili kwa sababu safari hii tunachotaka kufanya hiki kitaanza mashindano mwezi wa 3 mwakani. Tutaanzisha mashindano ya mpira wa miguu kwenye kata zote. Timu zitakuwa zinashindana. Lakini moja ya zoezi tutakayokuwa tunalifanya, tunataka kwenye kata pale wakati wanashindana, wale wachezaji wanaoonekana wana vipaji watambuliwe, ili tuunde timu moja ya kata. Nazo tutazipambanisha. Alafu tuunde timu ya tarafa, tutazipambanisha. Tunataka tuwe na timu angalau 2 za mkoa wa Songwe. Lengo langu katika kipindi hiki tuweze kupata timu kubwa za kutoka mkoa wa Songwe, tuwaite Yanga, tuwaite Simba na timu yangu ya Pan Africa waje kucheza hapa. Alafu tuwafunge Yanga. Unaona watu wanafikiri Yanga hawawezi kufunga, tutawafunga hapa. Tutatengeneza timu nzuri, alafu itawafunga, alafu hawataamini. Wataanza kusema labda wachezaji mmekodisha, hatujakodishani, watoke hapa. Sasa wale vijana wale tukiwapata wachezaji wazuri tutawaunganisha na fursa za timu zingine waonekane. Na ndio maana nikaagiza kwamba Vwawa FM, Sky International TV na vyombo vingine wawatangaze wale. Vwawa Online TV wawatangaze wale vijana, vile vipaji vile tuvipate, tuvipeleke huko wakapate ajira, wakacheze mpira, wapate fedha, wachangie maendeleo ya jimbo la Vwawa. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumefanya vizuri sana. Lakini kwenye michezo hapo tuwataka na akina dada wasichana. Sasa hivi kuna wasichana wanapenda sana kucheza mpira wa miguu, wanapenda sana kucheza mpira hata ya netball. Huku kwetu unajua hata timu ya netball sijui kama tunayo. Maana akina dada endeleze, tuone wenye vipaji tuwakuze. Na mimi nataka muwe mnawaita hapa, mnawahoji, mnafanya nini waweze kufahamika masuala ya usanii, wanavyoweza kufanya kazi vizuri na nini na nini. Lakini sambamba na hilo, kwenye upande wa ngoma za utamaduni wetu, taifa letu tuna utamaduni, wote tunaongea Kiswahili.
Za utamaduni wetu.
Ni moja ya utamaduni ambao tunajivunia. Tunaongea Kiswahili kizuri kimetuunganisha Watanzania, lakini tuna ngoma zetu za wazazi wetu, ngoma za kila namna. Tungependa zile ngoma zinazotoka kwenye wilaya ya Mbozi, kwenye jimbo la Vwawa, kwenye mkoa wa Songwe, basi zile ngoma zile zitambulike hata kwenye kitaifa, zialikwe. Hata leo kule Mwanza kule ambako kiongozi wangu anafunga kampeni, tungependa ngoma iende huko. Unajua wakitoka ule ndio mtoko ule. Ukienda kwenye ngoma ndio mtoko. Kuna ngoma moja iko pale Nairobi pale inaitwa Jazz.
Nzuri, kuna ile ya Ichesa iko nzuri, kuna ngoma ziko nyingi Mlangali na maeneo mengine. Zile ngoma tunataka zisajiliwe, zitambulike, Baba Tony na mambo mengineyo. Kwa hiyo hii itatusaidia sana kwenye upande wa michezo na tutaweza kunani. Labda sasa nizungumze mambo machache yanayohusu mji wa Vwawa pekee.
Ndio.
Mji wa Vwawa tuna mikakati mitatu au minne ya msingi ambayo nawaomba wanavwawa watuelewe. La kwanza, mji wa Vwawa pamoja na kwamba tumejaribu kuuboresha, bado haujafikia kwenye viwango vizuri vya kuvutia wawekezaji, kuvutia watu mbalimbali kukaa na kuja kustarehe, kuja kupumzika ili watuletee hela.
Ndio.
Kwa hiyo moja ya kazi tutakayoifanya, kwanza tunataka kwenye upande wa miundombinu. Mitaa mingi kipindi cha mvua hapa haipitiki.
Ni shughuli.
Barabara zote za mitaani ni shida. Sasa hatua gani tumeichukua? Tunao mradi ambao tuliuweka mji wa Vwawa kuwa moja ya miji ya kimkakati Tanzania. Ni miji 45 iliyokubalika. Tulishinda sisi hapa Vwawa na Tunduma. Hasa kwenye ile tumepewa fedha katika kipindi cha miaka mitano kuanzia mwaka huu 2025 mpaka 2030. Tunataka tutekeleze vizuri, tusimamie hiyo miradi. Mradi huo tumepewa kilomita za lami 64. Tunataka vibarabara vyote vichafuke kwa kuwa na lami hapa Vwawa. Alafu na taa usiku zile zinameremeta. Yaani unatembea hata saa 8 za usiku uogopi, unatembea mambo yanakuwa safi.
Unatembea saa 8 usiku.
Nina uhakika haya yakifanyika, mwenye meneja wangu wa kampeni hapa mzee Mwakyoma atafurahi, atakuwa anatembea kutoka Isangu mpaka mjini kule kwa mguu usiku kweupe kunang'aa. Sasa hiyo itapendeza sana, na tunataka hilo tulifanye, na tunaanza mwaka huu kilomita 6.4 tunajenga barabara ya kutoka Chenjezi hii na kuja hapa NFRA mpaka hapa kwenye Tazara. Lakini ningetamani waliniahidi na kilomita 2 isonge huko. Hapo unaona panavyosumbua hapo kuelekea huku Rondo ni panasumbua sana.
Ni kipengele.
Nataka hapo waifikishe mpaka pale mbele, angalau waweke kilomita 2 za lami, ingetusaidia sana. Alafu zinaenda mpaka kule kwenda kuunga kwenye mnada wetu kule Takiri, tutaunga pale. Tutakuwa na barabara tayari tumeanza kutoboa baadhi ya njia, sio lazima upite ile yenye maroli mengi. Kwa hiyo hilo tutalifanyia kazi. Lakini sambamba na hilo, tunayo stendi ya mkoa. Tuna fedha zimetengwa na Daktari Samia Suluhu Hassan tujenge stendi yetu ya mkoa. Na mtu atakayefuatilia hizo fedha ni mimi. Maanake mimi ndo niliandika mradi mwaka 2017. Tukauandika, tukapambana, tukapambana, tukashinda. Sasa serikali unajua unashinda leo, sio wanatekeleza hapo hapo. Inapita miaka mingi. Sasa ndio tunatekeleza. Kwa hiyo tunataka sasa stendi ijengwe. Lakini la tatu, soko la kimataifa. Soko la mazao la kimataifa. Sasa hivi kumezuka mtindo wafanyabiashara kutoka Kenya, kutoka Rwanda, kutoka maeneo mbalimbali, kutoka Zambia, wanakwenda mpaka vijijini kwa wananchi, wanawararia bei kweli kweli wananchi. Tunataka tuweke utaratibu. Kama itakuwa ni vyama vya ushirika, kama itakuwa ni vikundi, tunataka mazao yaje mpaka kwenye soko la mazao pale. Alafu wale wafanyabiashara wa nje waje kununua pale. Wanataka ni nini? Ni mahindi, wanataka mboga mboga, wanataka matunda, wananunua pale. Na rais amefanya vizuri sana, amenunua ndege ya mizigo na ameahidi kuongeza ya pili. Tunataka ikikaa Songwe tuipelekee maparachichi, tunajaza ndege ametoka Vwawa.
Wow.
Unajisikia maparachichi kutoka Mbozi yameenda huko Dubai, yameenda Uarabuni, yameenda Ulaya, itapendeza sana. Tunataka maembe, mananasi na vitu mbalimbali. Tunaita mapera, vitu ndizi, vitu hivi tunataka tuvipeleke, tuzalishe, na nihamasishe wananchi kupanda ndizi kwa wingi. Nimeona sasa hivi upandaji umeshuka shuka kidogo, nataka wapande. Hivi vyote ni utajiri wa eneo letu. Kwa hiyo hilo itatusaidia sana. Lakini jambo lingine kwa Vwawa, na hii inawahusu watu wa Mlowo, watu wa Moyovizi na maeneo mengine.
Wow, ndio.
Tunataka katika kipindi hiki tumshauri Mheshimiwa Rais atakapochaguliwa, mkoa wetu haujawa na manispaa. Mpaka sasa hivi tuna halmashauri ya mji ya Tunduma, tuna mamlaka za miji ya Vwawa na Mlowo.
Za miji ya Vwawa na Mlowo, ndio.
Tunataka tuzivunje hizi mamlaka ya mji wa Vwawa na mamlaka ya mji wa Mlowo, tuziunganishe, tuunde manispaa. Ikishindikana manispaa, basi iwe ni halmashauri ya mji. Tukipata hiyo, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana.
Maana ukiwa manispaa kuna hela nyingi zinakuja kwenye manispaa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa eneo.
Wa eneo
Kwa hiyo hilo sasa tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Sasa hapo mambo yatakwenda vizuri sana. Lakini tunataka hizi barabara za lami zikijengwa, tunataka na zingine zijengwe kufungua milango ya mji wa Vwawa. Tunataka hii barabara kutoka hapa kwenda London, kwenda Iganduka, Msia mpaka Isararo.
Iganduka, Msia,
Tunatamani hii barabara iwe ya lami kuufungua mji wa Vwawa. Ikiwa ya lami hapa, wale watu wote wa Isararo wa Chitete watakuwa wanakuja hapa, watakuwa waendi kwingine, na tutakuwa na mji wa Vwawa tutakuwa tunafurahia.
yawendi kwingine
Lakini ile barabara ya kutoka Chindi kwenda Ipunga, kwenda kutoka Ihanda kwenda Chindi, kwenda Ipunga kwenda Chindi na inaelekea kule, tunatamani nayo iwe ya lami. Na lile daraja la Ipanze tulijenge, unganishe pale, wananchi wawe na urahisi wa kuweza kukatiza. Lakini zaidi ya hapo tunataka miundombinu yote ya barabara hizi za kwenda, ile ya kutoka Iyura itakuwa imekamilika, ya panda ya Iyura mpaka Idiwili itakuwa imekamilika.
itakuwa ishakamilika.
Lakini tunataka kutoka Idiwili kwenda Nyimbili tunataka ikamilike, na ya kutoka Vwawa kwenda Nyimbili Hezia mpaka Itumba tunataka iwe ya lami kipindi hiki cha miaka 5. Tunataka ya kutoka Mahenje kuja Ndolezi kuja Hasamba inakwenda Ilika, inakwenda mpaka Iboya ambapo tutajenga checkpoint ya mizigo yote, tunataka iwe ya lami na mambo mengine na barabara zingine. Hizi tukifanikiwa, jimbo letu la Vwawa litakuwa la mfano kwa maendeleo, na hakuna mtu ambaye anaweza akalichezea jimbo la Vwawa, na kila mtu atakuwa anasema jimbo la Vwawa bwana, sio la kulichezea, sio la kulichezea. Na mimi nafikiri hii inawezekana kwa sababu wananchi wamenipa hii imani kwa mara ya tatu, na mimi nitapenda niwafanyie sana kazi, niwahudumie vizuri, pamoja na kuongeza hilo gari la kuhudumia wanaotangulia katika haki na kuongeza magari ya kuhudumia wagonjwa.
Watu ambao
Kwa hiyo mambo yote haya tunategemea kuyafanya. Tuna imani kwa haya yote ambayo tunategemea kuyafanya, wananchi wa jimbo la Vwawa hawana sababu ya kutokutuchagua kesho. Hawana sababu za kutokujitokeza kwenda kupiga kura.
Kura.
Kwa hiyo mimi kabla sijaomba kura niseme, niwaombe, yapo mambo ya kuzingatia kesho unapoenda kupiga kura.
Ndio. Na miongoni mwa jambo, kuna mmoja hapa ametuma ujumbe hapa kuhusiana na utofauti wa kadi ya mpiga kura na kadi ya chama. Hapo unaweza ukatusaidia hapo pia, na kesho inatumika ipi?
Ndio nataka kusema
Maana nikajua labda utakuwa hujaiainisha hapo.
nini nayo.
Sawa.
Kesho tunapotaka wananchi waende kupiga kura, yapo mambo ya kuzingatia kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, na Tume Huru imetoa ile sheria, imetoa na kanuni zinazotuongoza. Jambo mojawapo, hatakiwi mtu yoyote anaenda kupiga kura kesho, hatakiwi kuvaa sare ya chama chochote cha siasa. Chama chochote cha siasa, labda kama ni chama cha waandishi wa habari hiyo unaweza, cha waandishi wa habari unaweza, lakini ya kisiasa, iwe CCM iwe nini, hutakiwi iwe kofia, iwe sijui baskeli, iwe pikipiki, hutakiwi uende nayo kwenye kituo cha kupigia kura.
Cha siasa.
Sikafu, sijui shati, t-shirt usivae, inatakiwa uvae kawaida. Na ningewaomba wananchi, aina yoyote ya vipeperushi, aina yoyote ya sare. La pili, muda wa kupiga kura unaanza, tumesema saa 1, mwisho saa 10.
Kura
Ikifika saa 10 hujafika kwenye mstari, maanake hutapiga kura. Hilo ni muhimu sana wananchi wakalizingatia. Saa 1 mpaka saa 10.
10
Kwa hiyo kama una dharura umeenda huko saa 5 hujaenda, saa 6 uende ukapige. Lakini tunatamani wengi waende asubuhi ili biashara iishe asubuhi. Unajua biashara ni asubuhi. Biashara ni asubuhi, mambo ya kinani hivyo itasaidia sana mambo yakienda hivyo. Kwa hiyo hilo tunafikiri kwamba ni swala la muhimu sana, swala la muhimu sana katika kuhakikisha kwamba wanaenda kupiga kura kwa wakati. Swala la tatu, tunawaomba wananchi wote waliojitokeza, waliojiandikisha kupiga kura, wajitokeze kwenda kupiga kura.
Kura.
Kuna wengine huko wanadanganyana, wanaambiwa unajua hao walishapita, CCM ilishapita, nini nini. Hapana. Ni kwamba tunaangalia idadi ya waliopiga kura na wananchi wote wajitokeze sasa kwenda kuthibitisha sasa kwamba wameshapita. Kuthibitisha ni kupiga kura. Na wakumbuke sasa hivi hakuna sheria ya kupita bila kupingwa. Yule mgombea ambaye yuko peke yake Anapigiwa kura ya ndio na hapana. Za hapana zikiwa nyingi hatangazwi kuwa mshindi. Uchaguzi unarudiwa, unaanza tena upya. Lakini akipata kura nyingi za ndio ndio anatangazwa kuwa mshindi. Kwa hiyo wananchi, ile tuliokuwa tunasema amepita bila kupingwa, sasa hivi kisheria haipo. Kwa hiyo wote wajitokeze kwenda kupiga kura. Na la nne, kura unazopiga kesho ni tatu. Ni ngapi? Tatu. Unapiga kura ya kumchagua rais, ambapo katika wagombea watakuwa 17. Vyama 17 vinagombea, vimeweka wagombea urais. Pale namba 1 ni Chama cha Mapinduzi, kiko juu tu. Sasa mimi na washauri wananchi wengi, usisome yote mpaka 17, unapoteza muda. Wewe namba 1 tu ukiona pale pana CCM, alama ya jembe na nyundo, wewe weka tiki tu pale basi. Hiyo karatasi ya watu wengi hii utaweza kusoma bwana, wewe weka pembeni. Unaenda ya mbunge, ya ubunge wagombea wako wanne, vyama vinne. Na mimi nitakuwa wa pili. Pameandikwa CCM, Japhet Ngailonga Hasunga. Pale CCM pale pana jembe na nyundo pale. Namba 2 weka vema pale. Namba 3 unamchagua diwani wako. Usichague rais ukachagua mbunge afu kasema mimi basi. Chagua diwani atakayesimamia maendeleo yako. Diwani ndiye atakuwa mhombe wa mbunge. Kwa hiyo mchague diwani, weka pale tiki. Ukichagua kura tatu, mafiga matatu, unakuwa umetekeleza wajibu wako wa kikatiba, wa kisheria na wa kikanuni kuchagua viongozi unaowataka. Kwa hiyo hilo niliona kwamba ni muhimu. Sasa ili uende pale upokelewe, inabidi uende na kitambulisho. Kitambulisho cha mpiga kura. Kitambulisho cha mpiga kura. Vile tulivyojiandikisha kitambulisho cha mpiga kura kile unaenda nacho kile. Ndio kinaonyesha wewe umejiandikisha kituo gani na unaenda kwenye kituo ulichojiandikishia. Na leo hii na wahamasisha wananchi wote wakacheki ili pale ukienda ujue jina lako ni namba ngapi na ni kituo kipi. Basi unaangalia jina lako, unapeleka kile kitambulisho, utapiga kura, mambo yanakwisha. Ukishamaliza kupiga kura nenda katembee. Wasihangaike kwamba kuna maandamano, sijui hakuna amani. Kesho ni amani tupu. Na sisi jimbo la Vwawa hatuwezi kuandamana. Tuandamane kwa nini? Wewe ni maendeleo tunayaona. Nimezungumza maendeleo hapa na hasijaisha, yani sijamaliza.
Hajaisha.
Yako mengi. Sasa kwa nini waanze kuandamana? Kwa hiyo sisi wananchi kesho ni kwenda kupiga kura. Amani itakuwepo, hakuna vurugu, hakuna kitu chochote kitakachojitokeza. Kwa hiyo niwaombe wana jimbo la Vwawa, kesho asubuhi na mapema mkamchague Daktari Samia Suluhu Hassan awe rais wetu awamu ya pili, mwanamke pekee wa Kitanzania wa kwanza kutengeneza historia kuwa rais. Tunamchagua kesho kwa kazi nzuri alizozifanya na anazotarajia kuzifanya. Nina uhakika kwa busara zake, kwa hekima zake, kwa upendo wake, kwa upole wake, kwa usikivu wake na namna atakavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, hatuna namna nyingine yoyote zaidi ya kwenda kumpa kura zote za jimbo la Vwawa Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwaombe wanavwawa wasiniangushe. Bora hata mimi ukaninyima, mpe Samia. Ukimpa Samia mimi nitafurahi. Lakini na mimi usininyime. Sio unaninyimia sababu gani? Na mimi nipo hapa. Mbunge wangu. Na mimi unikumbuke. Kwa hiyo na mimi basi ukimchagua Samia Parukatiki ya pili ya mbunge wa Vwawa, tiki kwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge anayetaka maono, ambaye anataka jimbo la Vwawa libadilike liwe la mfano kwa maendeleo, tujenge mambo mbalimbali. Lakini mchague na diwani wetu. Kwa kufanya hivyo, maswala yote yanayohusu elimu, afya, mawasiliano, maji, miundombinu ya barabara, chakula, masoko, magara yatakwenda vizuri. Na mimi niwatakie kila laheri, na mimi nitaenda kupiga kura kesho asubuhi pale Ichenjezya, napiga kura yangu. Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante sana. Haya,
Cha Mapinduzi. Tumezunguka kama alivyosema mgombea maeneo vijiji 49. Kote tulikopita mwitikio ulikuwa chanya na wananchi Asilimia kubwa wana imani na Chama cha Mapinduzi, lakini katika kata 18 tuna kata kama 6 tu ambazo wagombea ni wapya. Kuna Rwanda, Isalalo, Hasamba, Nyimbili, Idiwili na Ilolo. Hao hatukuwa hoji wamefanya nini na wameona nini, lakini kata zilizobakia ukiwasimamisha walikuwa wanaeleza serikali imefanya nini na wenyewe wamefanya nini, wamesimamiaje maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa hapo sasa ongeza sasa na maelezo ya mgombea wetu Japhet Hasunga, nenda kwa sifa za Samia. Mimi nasema sikujuta kwa kampeni manager wa jimbo la Vwawa. Maelezo aliyotoa ya mara ya mwisho ndugu Hasunga, wananchi wazingatie. Na mimi nasema ili kukipa Chama cha Mapinduzi heshima kwa kusimamia wananchi, naanzia mimi na familia yangu. Mimi sianzi saa 1, saa 12 nitakuwa niko pale na ninahamasisha jimbo la Vwawa na hasa vijana ambao wanadhani kwamba uchaguzi ni mchezo. Uchaguzi ni kwa mujibu wa katiba. Tujitokeze kwa wingi, tutimize demokrasia yetu. Nashukuru sana sana sana.
Sawa, mheshimiwa, kama kuna lolote ambalo umelidondosha tuweze kulimalizia.
Ya, labda nitaka tu ni pale wakati nasema kesho mtu aende na kitambulisho chake cha mpiga kura.
Ndio.
Nimelisisitiza sana hilo la kitambulisho cha mpiga kura. Lakini inawezekana kuna baadhi ya wananchi wamepoteza kile kitambulisho. Sasa wasipoteze nafasi yao ya kwenda kupiga kura. Tume Huru ya Uchaguzi imetoa nafasi kwamba kama huna kitambulisho basi nenda na kitambulisho cha taifa NIDA, cha NIDA. Kile kitakusaidia pia, watakuruhusu kupiga kura. Kama hicho unacho hakipo, basi nenda na ile driving license itakusaidia. Kama huna, kuna pasi ya kusafiria, ile passport ya kusafiria, nenda nayo, yani ile ambayo inakutambulisha wewe. Kwa hiyo wataangalia ile passport inakutambulisha wewe, jina kweli ulijiandikisha pale kupiga kura, utapiga kura. Kwa hiyo yani mtu yoyote asije na kisingizio cha aina yoyote. Kwa hiyo nitaka nisisitize hilo kwamba ni muhimu wote, kila mmoja wetu akatumia haki yake ya kidemokrasia, haki yake ya kikatiba, ya kisheria, akapiga kura kesho. Asante.
Haya, asante sana msikilizaji.